Hugo Wood amejivunia kuwa mkulima maarufu wa ngano katika eneo la Narok kwa zaidi ya miaka 30. Ameona nyakati ngumu za kiangazi na maradhi kwa mmea wa ngano, na sasa baada ya msimu wa mvua ya kutosha akatarajia faida kubwa kutokana na mavuno anayosema ni makubwa zaidi kuwahi kupata. Lakini hayo yote yanaelekea kumgeuka na kuwa hasara chungu nzima iwapo atalazimika kuuza ngano yake kwa bei ya chini kutokana na kupunguzwa kwa ada ya kuagiza ngano kutoka nje.
To reduce it when we're just about to harvest, and we all thought we were going to be making enough money to repay all our debts, suddenly to find that we are going to be actually short again on a good crop.
Ni masaibu yanayowakumba maelfu ya wakulima ambao wanaendeleza mgomo kila juma kupinga hatua hiyo ya waziri wa fedha aliyosema inaenda sambamba na makubaliano ya soko huru la Afrika Mashariki. Wakulima wanahisi kunyanyaswa na serikali.
Wanajali mambo ya nchi za nchi kuliko kujali mambo ya raia wake ama wananchi wake.
Serikali imeua kazi ya mahindi, serikali imeua kazi ya maziwa. Sasa na pareto, na sasa tuko kwa ngano.
Sasa wanatishia kusitisha kilimo wanachodai kimekuwa hasara tupu, wakisema serikali imekuwa haitilii maanani mkulima, ikizingatiwa nchi ya Kenya haijajitosheleza kwa mazao.
Gharama ya kulima iko juu, mafuta iko juu. Gharama ya eka moja kwanza inaenda na 30,000. Silikuwa 2,000.
Huku waziri wa kilimo Sally Kosgei akiomba rais kuingilia kati baada ya waziri wa fedha Uhuru Kenyatta kusisitiza kuwa ni uamuzi usioweza kugeuzwa.
Somehow we ought to find a way of protecting our farmers so that we continue to grow wheat rather than rely on imported wheat.
Wakulima wanatoa mwito kwa serikali kufutilia mbali sera hiyo iliyowaletea hasara chungu nzima. Kenya ina uwezo wa kukidhi mahitaji yake ya ngano kwa asilimia 30 pekee, huku ikitegemea mataifa ya nje kwa asilimia 70. Lakini sasa yaelekea ukulima wa ngano utaendelea kufifia iwapo mkulima ataendelea kuhisi kukandamizwa na serikali. Damaris Kitavi, KTN Leo, Nairobi.